Nchi kufanya yafuatayo ili kuzuia ugonjwa huu usiingie nchini. Kwa hiyo mpaka dakika hii sisi msingi wetu wa kwanza au jukumu letu la kwanza kama serikali ni kuhakikisha ugonjwa huu hauingii nchini kwetu. Kwa hiyo ninawataka wananchi kuzingatia kanuni za afya kwa kufunika mdomo na pua wakati wa kukohoa kwa kitambaa safi au nguo aliyovaa mtu, sehemu za mikono, kiwiko cha mkono kuzuia hewa makohozi kusambaa na kuhatarisha wengine. Lakini pia ninawataka wananchi kuzingatia usafi binafsi ikiwemo kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni au kutumia vitakasa mikono, sanitizer. Lakini pia katika kipindi hiki cha tishio la ugonjwa wa korona, ninawataka au ninawashauri wananchi kujizuia kupeana mikono na kukumbatiana. Hili linaweza kuwa gumu kwa Watanzania, lakini lazima niliseme, kipindi hiki tuachane kupeana mikono, tuachane kukumbatiana, tuache kubusiana, hususan katika kipindi hiki cha mlipuko, ili tuweze kujikinga sisi lakini pamoja na wenzetu dhidi ya ugonjwa huu. Lakini pia ninataka wananchi kuepuka kugusana na mtu mwenye dalili za magonjwa ya njia ya hewa, lakini hususan mwenye historia ya kusafiri maeneo au nchi zilizoathirika na ugonjwa huu, kwa sababu unaweza ukamwona mtu alafu ukasema huyu ana mafua lakini hajawahi. Pia kuna wataalamu wataeleza vizuri, kuna kitu kinaita case definition, anaweza asikidhi vigezo vya kuwa mshukiwa wa ugonjwa huu. Lakini pia ninawataka wananchi kuwahi kwenye kituo cha kutolea huduma za afya endapo mwananchi atakuwa na dalili za ugonjwa huu. La nyingine kubwa ambalo nataka kulisisitiza, ninatoa rai kwa wananchi kutoa taarifa ya uwepo wa mtu mwenye dalili zinazohisiwa kuwa na ugonjwa huu kwenye kituo cha huduma za afya kilicho karibu nawe. Lakini pia tunaendelea kuwaomba wananchi kupiga simu na namba zetu za simu tumekuwa tukizibainisha katika vipeperushi, lakini katika pia mitandao ya kijamii. Namba hizi ni 0800 110 24 au 0800 110 125. Namba hizi unaweza ukapiga simu bila malipo. Na jingine ambalo tunapenda kushauri Watanzania ni kusubiri au kuepuka safari zisizo za lazima kwenda kwenye maeneo yaliyoathirika, na inapolazimu kusafiri, wasafiri wanapaswa wapate maelezo ya kitaalam kabla ya kuondoka. Kwa wale ambao wanafanya biashara, tunatambua kwamba kuna Watanzania wengi wanafanya biashara na nchi ambazo zina maambukizi ya ugonjwa huu. Tunashauri wafanye biashara mtandao katika kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa huu. Aidha, serikali pia inapenda kutoa maelekezo kwa mikoa yote nchini kufanya yafuatayo. Tunaitaka mikoa kuhakikisha ndani ya siku 3 wanawasilisha kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya jina la kituo ambacho kimetengwa maalumu kwa ajili ya kuhudumia washukiwa au wagonjwa endapo watatokea katika kila halmashauri. Narudia tena kusisitiza, hatuwezi, tumeandaa vituo Dar es Salaam, tumeandaa vituo Mwanza, tumeandaa vituo Mawenzi, lakini ugonjwa huu unaweza ukaibukia Shinyanga, unaweza ukaibukia Mtwara, unaweza ukaibukia Tanga. Kwa hiyo tunataka kila halmashauri kubainisha kituo kimoja ambacho endapo kutatokea mshukiwa au mgonjwa, basi watu wote watapelekwa katika kituo husika. Lakini pia tunataka vituo hivi viwe vimeandaliwa pamoja na vifaa vyote husika. Tunaitaka pia mikoa kuhakikisha hospitali zote za umma na binafsi zilizoko katika maeneo yao zina eneo la muda la kumshikilia mshukiwa, isolation unit. Kwa hiyo iwe ni hospitali ya umma, binafsi au ya taasisi isiyo ya serikali, zina wajibu wa kuhakikisha wana eneo mahususi la muda.
Kitaalam tunaweza tukasema withholding area kwa ajili ya kumshikilia mshukiwa. Lakini pia tunaitaka mikoa kuhakikisha kwamba vituo vya kutoa huduma za afya ndani ya mikoa yao wanaimarisha uzingatiwaji wa kanuni za kuzuia maambukizi, infection prevention and control, kwa kuhakikisha watumishi wanahimizwa na wanapatiwa vifaa vinavyohitajika. Aidha, ninaitaka mikoa kuhakikisha uwepo wa vitakasa mikono katika maeneo yenye mikusanyiko ya watu ikiwemo mahoteli, nyumba za wageni, sehemu za ibada, shule, ofisi, sehemu za kazi na biashara. Na sio lazima kuweka vitakasa mikono, lakini angalau kuwe na maji ya kunawa tiririka pamoja na sabuni. Ndugu wanahabari, niseme pia nieleze kuwa serikali imeendelea kufanya mawasiliano kwa karibu na serikali ya China kuhusiana na Watanzania 504 ikiwemo wanafunzi wetu waliopo mji wa Wuhan ambacho ndiyo kitovu cha maambukizi, na nitumie fursa hii kuwaondoa wasiwasi kuwa hawa Watanzania wenzetu hadi sasa wapo kwenye mikono salama. Nimeongea na balozi wa China nchini Tanzania na balozi wetu wa Tanzania nchini China. Mpaka sasa hivi Watanzania 504 wote wapo salama, na tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba wako salama na mahitaji yao muhimu yanapatiwa. Kwa niendelee tena kuwatoa hofu wazazi na walezi kwamba watoto wetu wako salama na tuendelee kuwaombea. Hitimisho, naendelea kusisitiza kuwa ushirikiano wa pamoja wa wananchi, sekta na wadau mbalimbali katika kuzuia na kukabiliana na tishio la mlipuko huu ni muhimu. Sisi wenyewe kama sekta ya afya tutaendelea kushirikiana na sekta nyingine ndani ya serikali kuhakikisha tunaendelea kujenga uwezo wa pamoja wa kukabiliana na ugonjwa huu. Lakini pia ninatoa rai kwa wananchi kuendelea kuwa wavumilivu kipindi hiki ambacho ugonjwa huu haujadhibitiwa duniani na unaendelea kusambaa katika mataifa mengine. Serikali inaendelea kufuatilia kwa umakini mkubwa hali ilivyo duniani, na endapo itatengemaa au kadri itakavyohitajika tutawajulisha haraka. Lakini nitumie fursa hii kupitia mkutano huu wa vyombo vya habari kutoa rai kwa wananchi kutosambaza taarifa ambazo hazijathibitishwa na mamlaka husika. Tumeona kuibuka kwa taarifa nyingi ambazo sio sahihi kuhusu uwepo au tishio la ugonjwa huu. Mwisho, niwahakikishie Watanzania kuwa serikali pia itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa sekta ya afya likiwemo Shirika la Afya Duniani WHO na sekta ya habari katika kuhakikisha kuwa afya za Watanzania zinalindwa na elimu ya kutosha inatolewa. March tutafanya kikao na viongozi wa dini, na ikiwa ni sehemu pia ya kutoa elimu, lakini na kutaka kuhamasishana na kuelezana kuhusu jinsi gani ya kujikinga na ugonjwa huu ambao ni homa kali inayosababishwa na kirusi cha corona. Lakini pia tarehe 9 mwezi wa 3 2020 mawaziri wa afya wa SADC tutakutana hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuweka mikakati ya pamoja ya kukabiliana na ugonjwa huu. Mpaka dakika hii SADC ipo salama, hatujapata mshukiwa au mgonjwa wowote wa kirusi cha corona.
Mheshimiwa Waziri, samahani, sijui utaniruhusu niulize swali kidogo
Sawa.
pale pale kwenye swala la kupeana mikono. Mheshimiwa Waziri, nilitaka kidogo, maana naona kama linaweza likaleta mkanganyiko kwamba sasa mimi nimetoka kazini, mke wangu kanisalimia kwa mikono, inabidi nisimpe. Sasa yani kidogo ungelifafanua kidogo tu.
Nimesema wakati wa kipindi hiki cha mlipuko ni tujizuie kupeana mikono, kukumbatiana na kupeana mabusu.
Kwa sababu njia kuu za kuambukiza ugonjwa huu kama nilivyosema, inatoka kwenye majimaji, inaweza kawa makamasi, inaweza kawa makohozi. Sasa unavyompa mkono mwenzio unamweka katika hatari. Kwa hiyo tunashauri tujizuie, lakini pale utakapompa mtu mkono, basi haraka kabla hujagusa sehemu za uso, nenda kanawe mikono na sabuni. Lakini Watanzania wangapi tunanawa mikono? Tujiulize. Kwa hiyo hili jambo na mimi nimeamua kulisisitiza, wakati umefika pia Watanzania, ndiyo ni mila na desturi na utamaduni wetu kupeana mikono, lakini kipindi hiki cha mlipuko, hebu tutafute ishara. Ukiinama tu mtu anajua nimeshakusalimia, na usipopewa mikono na mwenzio usione kwamba usinune, usije ukajisikia vibaya. Kwa hali ikiwa nzuri, huo ni ushauri. Lakini tunachosema la pili, kama umepeana mikono, basi zingatia kanuni za usafi. Nawa mikono kwa sabuni na maji tiririka au tumia sanitizer. Wangapi wana sanitizer? Katibu mkuu, unataka kuongeza hapo? Kuna jingine? Katibu mkuu, labda unataka aanze kwanza, mganga mkuu wa serikali. Haya, pombe.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Kwa kifupi, hatuna ushahidi kwamba pombe inaua virusi hivi vya corona virus. Lakini labda hili Mheshimiwa Waziri niliongezee na maana inawezekana hii ndio changamoto ya kwamba tunapata taarifa kutoka kwenye vyanzo gani. Mimi kwa kweli niwaombe sana Watanzania tujaribu kupata taarifa kutoka kwenye vyanzo ambavyo vina uhakika, maana vinginevyo tutakuwa tunapeana mambo au taarifa au habari ambazo hazina misingi yoyote. Lakini suala la pombe kwamba pombe inaweza ikaua virusi hivi, si kweli.
Kesho
Pombe kama pombe, lakini kilichoko ndani, labda nisiseme hiyo, pombe haifai kwa haina uwezo huo wa kuua hivyo virusi.
Katibu mkuu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, labda tu niseme kama serikali imechukua hatua zote tangu tusikie kwamba kuna mlipuko wa mgonjwa huu katika ngazi za wataalamu wanakutana kila siku, lakini na sisi makatibu wakuu tunakutana, tunapeana taarifa, lakini kikubwa tu ni wathibitishie sisi tukiwa mwenyekiti wa nchi za SADC nchi 16 na mimi nikiwa ni katibu mkuu kama mwenyekiti wa sekta ya afya, tumekuwa tukiwa na vikao vya pamoja kupitia teleconference na assessment uliofanyika na wenzetu wa Shirika la Afya Duniani, Tanzania tumeonekana ni nchi ya kwanza ambayo iko katika utayari.
Ni ile kuwahamasisha kwamba wabadilishe tabia, na wakuu wa mikoa watasaidia kuweka utaratibu wa
Tunazungumzia utayari kwa maana preparedness and response. Sisi ni nchi ya kwanza kufanya vizuri katika assessment iliyofanywa na WHO. Sasa hiyo peke yake inaonyesha kwamba tuna umakini kiasi gani, na ninavyoongea hapa timu ipo inajiandaa kwa ajili ya kuboresha haya matangazo, na MSD wameweza kuleta tena vifaa vingine ambayo yote ni kuonyesha kwamba serikali imejikita katika kuhakikisha kwamba ugonjwa huo hauingii.
kutakasa mikono na sabuni mara kwa siku. Lakini jambo zuri lakini pia ni wazo zuri kwa maana wanafunzi katika kubadilisha tabia za watu, wanafunzi wana change habit.
Kwa hiyo kikubwa mpokee haya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri ambao kila mmoja akafanyie kazi.
Kwa ni wazo zuri alilolitoa.
Asante sana.
Nani swala la jinsi gani tunaweka tahadhari au tunawakinga wanafunzi wetu mashuleni, kwa kweli hili ni jambo zuri, na pale ambapo kunakuwa na changamoto na tunapowatumia wanafunzi hususan wa shule za msingi na sekondari, wanakuwa actually ni nguvu au ni msukumo mkubwa wa kuleta mabadiliko katika jamii. Kwa hiyo nakubaliana na wewe, tunalichukua. Kitengo chetu cha elimu ya afya kwa umma kimeanza kutoa elimu katika baadhi ya mashule, lakini nataka tukiri hatuja kwenda shule zote, tunahitaji kuongeza nguvu zaidi, hasa katika kuwahamasisha kwanza wanafunzi kunawa mikono. Kwa hiyo kupitia pia mkutano huu, narudia tena kuzitaka shule zote za umma na binafsi kuhakikisha pia kuna sehemu za kunawa mikono kwa ajili ya wanafunzi na sabuni, lakini pale ambapo itakuwa ngumu, basi waweke pia pale ambapo wana uwezo wanaweza wakaweka vitakasa mikono. Na hili kwa kweli suala la woshi katika shule zetu tulilianza, sio tu masuala ya mapambano dhidi ya korona, lakini pia katika masuala ya lishe na kupambana na udumavu. Kwa hiyo niahidi kwamba tunahitaji kukaa, makatibu wakuu wameanza kukaa na wataendelea kukaa kuona ni jinsi gani sasa tunaongeza jitihada za kubadilisha tabia kwa ajili ya wanafunzi wetu. Suala la nguvu ya kuhabarisha wananchi, nakubaliana na wewe.
Kwamba tuna haja ya kuungana, na ndio maana kikao hichi pia na vyombo vya habari ni sehemu, lakini ukiona wameanza kurusha matangazo, tumeanza kurusha matangazo kwenye vyombo mbalimbali vya habari, lakini tutahakikisha vyombo vyote vya habari, televisheni, radio, pamoja na njia za social media, njia za mitandao ya kijamii pia zinashiriki au tunatumia kwa ajili ya kutoa elimu ya kupambana na korona. Na tumeanza kwa mfano, hata unaposema kuwekwe kunawa mikono, sasa hivi ukienda immigration, ukienda kwenye uwanja wa ndege wa Dar es Salaam utaona tayari kuna vitakasa mikono vimefungwa.
Hata hospitali.
Lakini na hospitali zetu, katibu mkuu ananikumbusha, tumeanza kufanya, na ndio maana katika maelekezo yangu nimeitaka mikoa pia kuhakikisha sehemu hizi ambazo zinakusanyika watu wengi, lakini mashule, kwenye baa, tujitahidi, sio lazima kuweka vitakasa mikono, lakini basi tuweke maji na sabuni kwa ajili ya kuwawezesha wananchi kunawa mikono. Kwangu mimi nilikuwa nawaambia wenzangu, labda hili tishio la korona pia ndio litatusaidia kujenga na kubadilisha mitazamo na tabia za Watanzania za kutopenda kunawa mikono, kwa sababu hiyo pia ni sehemu moja nzuri ya kujikinga. Baada ya kusema hayo, narudia tena ndugu wanahabari, kuwashukuru na kuwatoa wasiwasi wa Tanzania. Tunamshukuru Mungu, hadi sasa hatuna mshukiwa au mgonjwa wa korona, lakini jana sisi tuendelee, sisi kama wataalamu pamoja na wataalamu wangu tunaendelea kuchukua hatua, lakini pia tunahitaji pia kushirikiana na sekta nyingine na kumwomba Mwenyezi Mungu. Lakini kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye kwa kweli ametuwezesha katika kuhakikisha nchi yetu inajiandaa vizuri kukabiliana na tishio hili. Tumepata kibali kwa ajili ya kuajiri wataalamu wa afya mazingira, na Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe hata hii asubuhi kabla hatujakutana, mengine labda lakini tulikuwa na kikao na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kila siku tunampa taarifa nini kimetokea, tumefikia wapi, changamoto ni ipi, pamoja na katibu mkuu kiongozi. Kwa hiyo kubwa ambalo nataka ni kuwataka kuwatoa hofu wa Tanzania na wasiwasi. Hatujapata mgonjwa, lakini tuchukue tahadhari. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Sorry.